Hauna hadhi ya kutembea na mimi.
Aro, bwana kipara mbona kanipa kazi? Wewe sikiliza wewe dada. Mimi nakwambia kweli nataka nikupeleke Uingereza.
Hapana, unataka unizeeshe? Mi saizi yako niangalie kwanza afu nifananishe mimi na wewe.
Yote kataka kipara haya. Kama ningekuwa ningetoa kara kimoja kama milioni 2 ningeshika nimeshika mkononi na simu kubwa nimependeza masuti, ningemwambia tu mambo mwenye angenikimbilia. Ah, kutoka na jeuri kare. Kananyumbulika kama kana malaria.
Niambie bosi, naona mambo mazuri sasa.
Mambo mazuri yatokee wapi? Amenikatalia. Ameniambia eti wewe una madevu kama stiri waya, ameniambia una sura mbaya. Yeah, namwambia basi nikaona sawa, ngoja. Wewe niingize zile swaga zangu za hela. Kabla mimi nina hela na majumba na magorofa. Ameniambia wewe majumba na magorofa yapitie wapi? Kwanza unabeba unaokota matakataka.
Sasa bosi,
Amenichanganya yule mtoto.
nisikilize sasa bosi. Unajua hizi ni changamoto kwenye kutongoza. Unajua kitu ambacho wewe umezoea kwa sababu unatongoza na hela. Kwa mtu akiona hela anakuwa anapagawa.
Eh.
Lakini wewe sasa hivi sasa changamoto kutana nao pale, ili swala la kawaida tu. Alafu nikwambie kitu kimoja, wachumba wapo wengi sana.
Eh.
Kama tumemkosa yule, tutampata mwingine, wewe usina wasiwasi. Hiyo changamoto ya kwanza.
Eh.
Unajua kuna kutongoza, kuna kupata na kukosa, sawa? Kwa hiyo wewe umekosa, lakini mimi naamini utapata.
Kweli eh?
Ila usimuongezee masuala ya pesa. Mimi nataka mtu akupende kutokana na Mungu jinsi ulivyo hivyo. Mtu akupende. Ndio maana mimi nikakwambia badilisha nguo, uwe mchafu mchafu ili upate wife material mwenyewe unavyosema.
Sasa wife material mtoto kavaa kitanda cha shilingi 6,000. Yaani kavaa kijora cha shilingi 6,000 amenikatalia mimi. Alafu mimi nina hela. Sasa niko bora niingize kale kahela kangu. Hi, bado kama nichomorea. Alafu kama niambia eti unanizeesha. Nikamwambia wewe sikiliza, madevu haya ya ulisi usipagawe, lakini ni hela zangu. Amepagawa, ameniambia hakuna, wewe ni mzee mkongwe. Ah, sasa mimi jamani, mtu mbichi kabisa unaniambia mkongwe, mbona nakupeleka Dubai? Kagoma. Sio kajua naenda kumnyonya damu.
Unajua mimi wakati tunazungumza pale, nilipita kuna fulani hivi.
Eh.
Mtoto mzuri mkutana naye. Mweupe mzuri mzuri hivi.
Eh.
Nikasema huyu bosi akimpata huyu, hata mimi nitaenjoy kwa nyumbani. Nitakuwa nafanya kazi kwa huru. Mtoto mzuri, mtoto anawaka. Hata kama umeme hakuna. Anawaka.
Ndio unajua ukiwa mwanamke mweupe apigwi. Sababu ukimpiga tunatokea alama ya kofi.
Eh. Ndio.
Lakini mweusi, mweusi piga sana, anaonekana nunda. Ndio maana wanawake weusi wanapigika sana kwenye ndoa. Sio mweupe. Mweupe apigiki. Mweusi hata kofi. Eh, aking'atwa na mbu anavimba. Ah, huyo ndo mzuri, yuko wapi huyo?
Sasa yule
Yuko wapi? Na shida naye huyo.
Huku kona hapa twende huku.
Huku. Twende nikamwage madini.
Yule ukatazi, yule ukatalii bosi wangu.
Twende. Nenda kumwaga madini, nenda kumwaga madini. Eh, nenda kumwaga vesi.
Hello babe. Mbona hufiki sasa? Ndiyo, lakini sasa mimi nimechoka kukaa hapa. Ah, lakini mimi unajua basi wai.
Dada habari.
Unaona sasa babe, wameshaanza kuja na machizi hapa. Ah.
Dada, habari.
Okay, wai basi.
Dada, acha dharau. Mimi sio chizi. Alafu mimi sio maskini, mimi tajiri. Sini dharau na hela. Hey, sio he tu. Hapo utasema hata BTC.
Wewe nikikutazama juu mpaka chini jinsi ulivyo. Jamani. Kabisa wanasema matajiri watoke nao natoka.
Ah, dada, acha dharau. Hata uniangalie juu paka chini, chini paka juu, lakini nina hela.
Wewe una hela? Kwanza nikikuangalia juu mpaka chini na hicho kiroba sijui umebeba uchafu humo.
Halo, dada. Mimi nataka nikupe bahati, nikuoe, nikuweke gorofani. Ukitema mate hayafiki chini. Leo hii unasema maneno ya ajabu kama hayo wewe? Una akili?
Hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo. Eh? Una hizo ndevu kama brush ya chachandu sijui. Hiyo miwani sasa utafikiri Dokta aminyoo. Eh, eh. Jamani, watu wengine sio wametokea wapi jamani? Eh, eh. Baba, emfanye uende maana du. Unanitia kitu ukaniharibia siku.
Dada, acha dharau.
Unanitia kichefuchefu.
Sawa. Sawa. Mimi lakini mimi nanuka takataka. Wewe unanuka ziki. Ja, mbona mimi sisemi? Eh? Mimi sisemi mimi. Nimeganda tu.
Kati yangu mimi na wewe, anayenuka ziki ni nani?
Wewe.
Wewe.
Hapana, wewe una njaa. Ulipo una njaa.
Hebu toka hapo, unanitia nuksi. Yaani hebu unanitia kichefuchefu yani pita bana.
Jamani, mimi nina hela dada. Dada jamani, wewe dharau. Aro, Mr. Kipara amenieleza vitu vya ajabu. Wewe anaringa. Nikimwangalia kwanza hapo ulipo anadaiwa hata vikoba huyu. Anadaiwa vikoba.
Hebu ni usichulie hapa bwana.
Sema baridi. Kipara umeleta baraa Kipara. Mimi naonekana nanuka. Naonekana mimi mchafu. Naonekana mimi nina njaa. Yaani kisa kidada kinakusaidia.
Hebu usinichulie bwana.
Kipara jamani, Kipara una akili. Kipara wewe una akili.
Yaani baby umeniweka hapa kweli, nimekaje nimechoka.
Ah, hamna, usijali. Si unajua harakati zangu za town, mwenyewe mishemishe town nini. Kwa usijali, najua nimekuweka sana. Ila usijali, niambie.
Eh, ndio hivyo.
Vipi kama kaa? Mambo mengine fresh eh? Sema nini? Nataka nikubadilishie simu sasa hivi nikupatie kama Infinix hivi. Nasema yeah.
Kweli
Hii sasa hivi hii sasa hivi simu hii imeishaisha hii, umetumia sana muda mrefu.
Unaona hii imechukua Kweli.
Kwa hiyo ukipata simu nyingine inakuwa bomba zaidi. Yaani upate hata kama hii hapa, kama ya kwangu hii, umeona hii? Hebu shika. Kama hii hapa ya kwangu hii. Umeona hii hapa hii. Hii inakuwa fresh, umeona?
Eh, nzuri.
Hata kamera yake iko vizuri na mnyama mwingi. Unajua chumba siku.
Mwah.
Ah, jamani.
Eh, kwa hiyo baby sisi utanibadilishia lini?
Ah, nadhani siku mbili hizi usijali, nitakurekebishia. Eh, sema nini? Hapa yenyewe unajua watu wengi michoresho nini. Tuingie hivi kwanza alafu mazingira mengine tunajua tunafanyaje au unasemaje? Tuondoke basi. Niambie.
Eh, ndio hivyo.
Kama kaa. Kwa hiyo ndio hivyo basi, mchakato kama hivyo nini, niambie tuanze siku nini ile.
Kiukweli kabisa wewe mwanadada, mimi nimekupenda, nimekuelewa, nataka nikuweke ndani uwe wife material. Usijali, usinione nipo hivi mimi. Hey, ukanijua labda kabaya kabaya, labda sina maisha, maisha ninayo. Hey, na mimi nimekuelewa wewe, nataka nikuweke ndani. Unasemaje? Nipe jibu, nipe jibu.
Jibu lako utapata sasa hivi.
Sasa hivi napata kajibu.
Sasa hivi.
Ah, baada ya kuzunguka muda mrefu napata jibu leo.
Wewe. Simama. Wewe. Yaani mimi nakugharamia hela zangu zote. Nakupa hela, nakupa vitu vyote ambavyo unataka wewe. Leo nakukuta na umshenzi hapa. Haya, tuondoke.
Ha?
Eh, tuondoke, shakubalia.
Hakuna. Sina hela wala sina uwezo wa kukaa na mwanamke. Siwezi.
Aro, habari za leo?
Salama.
He, samani, sisi bwana tumetoka mbali, kwa bahati mbaya tumepotea. Shida yangu nimekuona unachezea chezea simu, nikasema afadhali shida yetu inaweza kawa imetatuka. Mimi na kijana wangu hapa, sawa? Shida yetu nataka utuazime simu yako wewe mwenyewe ukiwapo hapo. Nataka nimpigie dereva wangu, atufate hapa, ataitraki simu kujua sisi tuko wapi ili aje atufate. Maanake sisi hapa tulipo hatupajui, na hata huko tunapokwenda pia hatupajui, maanake ule mtaa siuelewi ni mtaa gani, sawa eh? Kwa naomba utusaidie mawasiliano, tupige tufatwe. Tumechoka sana, tumetembea sana. Hey, mimi ni bosi na huyu ni kijana wangu, na huyu nampigia ni dereva wangu. Nadhani itakuwa umenielewa.
Okay, sawa. Shida ya simu.
Simu, mawasiliano. Hey.
Naweza kupumzika kwanza. Sawa.
Hey.
Kuna kitu kidogo hapa narekebisha na wapatia.
Tusubiri tukae hapa chini. Usilale. Tumepata msaada, tumepata msaada. Halo, tumepata msaada. Tumepata msaada. Usilale. Kipara, usilale. Baada ya kuzunguka sana, sasa ndio tumepata msaada hatimaye. Jamaa anatusaidia.
Halo. Bila shaka nazungumza na daktari wa afya ya akili. Haya. Kuna vijana wawili hapa. Bila shaka wanaonekana kabisa ni machizi. Nipo nao hapa, unaweza kutuma vijana wako tukaja kuwafuata. Mmoja mrefu mrefu hivi ana mwili mwili kidogo. Ni machizi kabisa, machizi kabisa.
Vipi ndugu yangu? Salama. Kwema ndugu yangu. Sasa kwa ndugu yangu, sisi tuna shida. Na shida yetu sio kubwa sana lakini ni kubwa. Na tukaona msaada huu unaweza tukupata kwa ndugu yetu kama wewe. Najua kila mtu kusaidia. Mbona kama kumbukumbu yangu iko vizuri, nakumbuka mara mwisho tumwambia mtu atupeleke umbali wa shilingi 10,000 bodaboda. Kweli katupeleka sehemu ambayo sisi kwa tujulikani, hakuna mtu yote ambaye atujua. Sasa ndio tumekoma nauli. Sawa. Sisi kuna msaada mwingine hatuwezi kupata kwa kijana wetu mwenzetu kama wewe. Naomba tusaidie ndugu yangu. Kwa kweli tumekwama.
Na mbaya zaidi, wallet nimesahau nyumbani na simu nimesahau nyumbani. Yaani hapa siwezi kupiga simu wala siwezi kutumia hela, zote nimesahau. Sasa tunawaza tunafikaje fikaje? Shida yetu sisi ni kufika nyumbani, na hapa tulipo wala hatupajui ni wapi, ni umbali tu wa 10,000 tumemwambia bodaboda. Si umenielewa? Umenielewa? Ndio hilo. Sikilize bwana Kipara.
Tusaidie ndugu yangu. Tena yani hapa tukifika, yani tukifika tu nyumbani, sasa hapa kutupa pesa yako tumie kwa ajili ya nauli. Tutakupa namba ya simu na tugea sisi, tukugea sisi tunakutumia pesa, bwana akupa na bonus. Si ndio bosi?
Ndio, nikufika nyumbani na kutumia hiyo hela uliotupa, alafu na kutumia na bonus sababu ya usumbufu. Mimi nina hela, mimi tajiri na majumba na magari na vitu kibao na miliki. Na huyu pia ni mfanyakazi wangu.
Bwana sikizeni.
Ndio, nasikiliza.
Tumeelewana. Nyinyi inaonekana kabisa nyinyi vibaka. Nyinyi wezi, nyinyi matapeli. Alafu hizi huo ulipitaga yani kipindi hicho kama unakumbuka. Ndio zenu alikuwa wanakuja na design hiyo hiyo yani ya wizi. Huyu anaongea yani kwamba nyinyi mnataka kunipiga.
Acha dharau. Mimi ni bosi.
Bosi wapi wewe muongo? Wewe ungekuwa bosi angalia. Nyinyi wezi.
Sikiza nikwambie bla zangu. Unajua sisi na kile tutimamu bwana, hivyo ndivyo zote zile siku kweli tuwezi sisi mkaota kwa wezi kweli.
Nyinyi mnaelewekaga bwana nyinyi. Wewe bosi wapi?
Mimi tajiri. Na majumba na magari na hela nyingi.
Hakuna kitu kama hicho.
Nimesahau tu ka wallet.
Bwana sikilizeni. Tena hapa naona nyinyi hatuelewani. Bwana mimi nitaenda kufungulia. Nyinyi wezi.
Funguliaje doki?
Nyinyi wezi. Wewe kama wewe bosi huyu na
Mimi bwana wewe bosi wangu na mimi mfanya kazi. Yaani hela tutumesahau tu nyumbani.
Bwana.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Hapana, hapana nyinyi wezi.
Sisi ni bosi, tuna shida yetu tufike nyumbani.
Bwana, dakika mbili. Dakika mbili na kuhesabieni.
Lakini ndugu yangu,
Mkiendelea na hizo, yani mkiendelea kuongea na mimi sina nani nyingine. Mimi nawaitia wezi. Sawa baba. Fanyeni mpango jamani. Nendeni bwana. Nyinyi wezi bwana, nendeni huko bwana. Ni vipi babu?
Braza bwana, sisi ni wanaume wezio. Sisi hapo unavyotuona ni wanamume. Tuna shida, tumekwama. Tunahangaika mchana kutwa, jua kali mpaka saizi usiku. Hatuelewi wala hatueleweki. Sijui umenielewa? Nataka utubebe, utusaidie kutupeleka nyumbani. Tusaidie. Hey, msaada.
Blaza, kwa kweli nisiwaongopee. Mimi ndo moja naamsha. Yaani ninyi ndo wateja wa kwanza. Si kama wateja wa kwanza inakuwepo mnaanza kuniletea mkopo, maana mimi kazi ile sitaifanya ipasavyo.
Sasa wewe uamshe saa hizi wewe popo. Halafu kuwa wateja wa kwanza sio sababu, sio shida. Shida ni kwamba wewe tusaidie. Mungu atakulipa. Yaani tu wewe usijali. Tusaidie tu. Wewe utopata shida. Tusaidie hilo tu. Nakuomba. Kweli kabisa. Hey.
Sawa, nisikilize blaza.
Nakusikiliza.
Mimi nabeba mataira. Nabeba machizi, nabeba hadi vigwengwa, hadi mchawi. Ila mimi ninachoangalia katika kazi yangu ya bodaboda ni pesa. Endapo kama una pesa blaza, haina shida. Mimi nawafikisha mnapo popote pale mnapohitaji.
Basi hakuna shida. Kama ni swala la hela, sisi tutakulipa. Lakini hapa hatuna. Tukifika nyumbani nitakuacha wewe getini, mimi naingia ndani, nikija na kumwagia hela. Yaani nakumwagia nini? Hela. Wala usijali. Yaani mwenyewe utafurahi.
Kwani mnafika sehemu gani?
Tunaelekea wewe. Tunaelekea wapi vile?
Si tunaelekea huku umbali wa 10,000.
Brother, tunakwenda huku.
Huku sehemu gani? Yaani kawaida mnavyokuwa mnamuelekeza mtu mabwana, tunafika sehemu fulani. Mimi najua. Sasa mnavyoniambia huku kwamba huku mimi sasa najua.
Yaani sisi hapa ndio ambao tumeleta huku. Tumempa 10,000, tumemwambia tupike umbali wa 10,000. Sasa nawe turudishe umbali wa 10,000 huku kuelekea huku.
Sisi tulimwambia bodaboda tupeleke Uswahilini umbali wa 10,000, ametuleta. Sasa hatujui hapa wapi na tunapokwenda hapo nyumbani ni wapi. Tumeacha tu vitu vyetu kule. Tusaidie bwana, umbali wa 10,000 ni huku. Umesema wapi? Umesema wapi?
Huku.
Huku.
Nyumbani hapo ni wapi? Yaani nataka uniambie kwamba nyumbani sehemu fulani. Sasa mnavyoniambia umbali wa shilingi 10,000, maana mimi niwabebe hapa niwazunguka tu, si ndio hivyo? Acheni kunizingua.
Sasa brother, mbona hivyo wakati umesema wewe shida yako hela unabeba?
Sasa mnapoenda mfahamu sasa tunafanyaje? Nimewauliza kwamba sehemu gani mnapoelekea, hampafahamu. Sasa mimi nifanyeje?
Tunapafahamu, si huko mbele tunaondoka wote. Sisi tunapanda hapo.
Brother, umesema unabeba hadi vibwengo, sasa sisi ni nani? Kipara. Yaani katika maisha yako siku ambayo umeshauri upuuzi ni leo. Umeshauri nini Kipara? Angalia, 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 angalia dereva. Angalia mpaka saizi. Mchana kutwa unatembea sijaingiza hata maji kamdomoni. Kila unapokwenda unaambiwa hili. Kila unapokwenda unaambiwa hili. Kipara unashauri nini? Ndio maana sisi tunafuga nywele. Wewe nywele zako zimeanzia huku. Kama manka, zimeanzia hapa. Zimekwenda hivi. Utakuwa na akili gani? Mimi ni mambo shauri kwako Kipara. Umenishauri hivi hivi bosi utapata wife material. Fanya hivi utapata wife material. Nimetembea mchana kutwa mimi nakuwa kama omba omba mimi kabosi. Jamani. Kipara umezingua Kipara.
Nisikize kama bosi.
Hakuna cha kusikiliza hapa. Hapa hakuna cha kusikiliza Kipara. Umeleta habari sio? Umeleta habari wanasemaga nyeusi. Mimi nilikuwa nasikiaga tu habari nyeusi, habari nyeusi. Leo ndo nimeamini kama habari nyeusi. Ndo hizi ulizoleta wewe Kipara.
Sasa bosi, unajua kila kitu kina mitihani. Mimi nachokwambia hapa, nachokiamini mimi, sisi tutafika tu. Yaani
Tunafikaje? Tunafikaje Kipara? Tunafikaje? Ukienda sehemu unakwambia mtu anabeba paka majini, anabeba si paka vibwengo, anabeba si paka wendawazimu. Sisi katuacha, si ni nani? Si ni vibwengo? Si ni wendawazimu? Si ni machizi? Si ni nani? Kama wote anabeba kasoro sisi. Si ni nani? Kipara inatakiwa uelewe, uelewe sana kutoa ushauri na bosi wako. Hasa kama hivi Kipara, tunafikaje nyumbani Kipara bwana?
Sasa bosi, nisikize bosi. Hapo bwana, unajua hapa itakuwa mengi. Mimi nakwambiaje? Yaani sisi tutafika tu kwa staili yoyote kwa sababu sio.
Unanizalilisha. Nazaririka hapa, akinikuta mkopesha vyombo akija hapa hataona kama vile mimi yani sielewi inakuwaje, nazaririka Kipara. Ngoja nilale tena, usiniamshe, niache nilale Kipara, usinichanganye.
Samahani. Naomba maji. Unajua binadamu wengi hatusaidiani, kwa sababu binadamu wa sasa wanashinda kabisa kuthamini shida za watu wengine. Boss, boss. Upige mwingi.
Matajiri wanatoa msaada tena kwa 100%, ila kati yao 5% wanatoa msaada kwa ajili ya kusaidia, lakini 95% wanatoa kwa ajili ya kuonekana na watu, na wenye kulijua hilo, na ndio maana wanaalika kwenye makongamano tena yaliyokuwa ya wazi kwa taasisi ya mchongo. Yaani kama angejua mwenye shilingi 1000 kama ipo shilingi 100 kwa ajili ya makundi maalum, hata shida zingekuwepo, lakini sio hizi.
Ni kweli mimi na bosi wangu tumezunguka muda mrefu sana, na kila tukiomba msaada tunaambiwa sisi ni machizi, na wakati mwingine tulikuwa tukiambulia matusi tu, tulikuwa tunafuza kama mbwa vile.
Asiyekuwa na akili humpima mtu kwa muonekano wake, lakini mwenye akili humpima mtu kwa maneno yake. Sasa hivyo mlivyo na mlivyokutana nao ni jibu tosha. Watu mliokutana nao ni watu wa aina gani?
Binti, umeolewa?
Hapana, mimi sijaolewa.
Tumefanikiwa, hakika tumefanikiwa Kipara. Mizunguko yetu sisi kuanzia mchana mpaka saa hizi ni kutafuta kabinti kama wewe, kabinti kamenyoka, kabinti kwenye skrizi kako vizuri. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoona tayari tumeshafanikiwa, tumepata Kipara.
Eh.
Binti, naomba nikuoe uwe wife material. Tia, usijali, nataka nikuoe. Japokuwa unaonekana una nywele kama kimbulepule cha marombe, lakini haina shida, mimi iko nitaishi nacho. Watu wenye rasa hatukosei. Sasa nikuulize swali, kuna sehemu ulipita kamda ka asubuhi asubuhi kama saa 6 kasoro, sawa? Kuna kagorofa kamoja keupe, unapajua?
Hapana, mimi sipajui.
Kuna sehemu kuna mtu alikuwa alitaka kukusakizia mbwa ukakimbia.
Ah, yani pale nilivyoambiwa unaitwa mtaa wa Mbonde, kata Makangarawe.
Mtaa Mbonde, kata Makangarawe. Tumefika nyumbani. Tumefika sasa. Sikiliza, yule aliyetaka kukutishia we mbwa ni mimi hapa. Niangalia vizuri, unaona? Ndio yule yule, unaona? Angalia. Na yule aliyebwaka kama mbwa ni huyu Kipara. Ni huyu. Masikia? Sasa kuanzia leo hii, kuanzia leo mimi hapa ndio nataka nikuoe, mumeo mtarajiwa, wewe ni wife material na huyu hapa ni shemeji yako. Umenielewa? Ako karafuzi wala sijari. Japo kwa watu wanajua kama kile kila makonda anakula panya, lakini wewe panya uri, usijali, nitakarekebisha kwa karafuzi katanyoka. Wala usijali. Nitakupeleka India, alafu nitakupeleka China. Ukija hapo unaongea Kichina tu, hiyo rafuzi inaondoka. Usijali, nimekupenda bure.
Kwa hiyo kusini tena mimi siendi.
Kusini utakwenda, lakini sio kistaili hiyo. Ni kwenda kununua gesi tu, ni biashara.
Na simu hiyo unanibadilishia.
Yaani lete hiyo simu nimpigie dereva tufuatie hapa hapa. Dereva, dereva wangu. Jamani. Ila samani, samani sana, nitakuomba huko mbele kwa mbele, usijali. Nimejifunza.
Kipara, takuwa ujifunze. Alo dereva. Hebu traki simu ilipo, halafu ufanye haraka uje. Uje haraka. Niko hapa na Kipara, niko na shemeji yako, fanya haraka.